Umafia sasa hivi hauna kazi. Sio wewe utampindua mchezaji airport, hawana muda. Una hela weka mezani, unamchukua live. Yale masuala ya kwenda kuiba mchezaji yashapita na wakati. Kwa wazee zama zao zishapita.
Kwa hiyo maisha wale wakina Kaduguda.
Zama zao zishapita. Kuna vijana ambao akili zao ziko active. Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Watu wengi wanasemaga uzee ni kama mtu akizeeka anarudi utotoni. Unajua sikia hiyo kauli?
Ipo.
Kwamba tayari kuna baadhi ya maamuzi ya fasta anashindwa kuyafanya kutokana na umri wake. Ingawa wazee tunaamini wana busara, lakini mtu anapokuwa mzee kuna maamuzi active anashindwa kuyafanya kutokana na uzee wake. Tafsiri yake nini? Kuna vijana ambao Simba wanahitajika wapewe nafasi ambayo watakuja kufanya makubwa na bora zaidi ya hawa waliopo. Lakini wanaopewa nafasi utasikia ni Simba wa mwaka 80, mara ni Simba wa mwaka 70, mara ni Simba wa zamani, ni Simba ambaye ameipigania Simba miaka ya 90. Wa nini hawa hatufai? This time ni digital, watu waende kidigital. Kampa kampa tena tunazihitaji. Kwa hiyo wale wanaofanya assignment pale ya wachezaji ndio wanatuangusha. Unaenda kumchukua MVP. Let's say labda MVP wa Ivory Coast. Ili uwe MVP kuna watu unacheza nao. Ushanisoma? Je, mpira anaocheza kule Ivory Coast ni aina ya mpira ambao wewe Simba unaucheza? Hilo ni swali ambalo kabla ya kwenda kumsajili inabidi ujiulize.
Ndio.
Sawa. Unaenda kumchukua MVP ana magoli au unaenda kumchukua top scorer aliyekuwa anampa assist umemleta? Wewe unaenda tu hadi sawa sawa. Mtu unaenda hichi kichwa ndio kinasumbua unakata kichwa. Yaani yule forward unaenda unamkata kichwa. Yule Mukwala top scorer, si ndio?
Ndio.
Lakini aliyekuwa anampa assist ni nani? Unaelewa? Umemchukua aliyekuwa anampa assist. Yule alikuwa anampa assist Mukwala, umemchukua au umemchukua Mukwala peke yake? Ushanisoma. Haya unamchukua. Je, aina ya football alikuwa anacheza Mukwala hadi akawa top scorer, ndio football unaoicheza wewe? Ushanielewa? Aina ya football alikuwa anacheza Mutale, ndio football unaicheza Simba? Kwanza inabidi ufanye assignment. Kinachofuata ni nini? Unasajili ma MVP, lakini wakija kwenye timu yako wanabuma kwa sababu unasajili mchezaji kwa rekodi fulani, aliyemtengenezea ile rekodi unamwacha. Kipindi Yanga anatengeneza timu alisajili Kongo hadi tukasema anataka kufungua bendi. Alikuwa anatafuta combination, watu wanaofahamiana, watu wanaongea lugha moja. This time tumemsajili Ateba. Ateba alikotoka alikuwa anampa assist mtu, si ndio? Hadi akaonekana ana assist 8. Yule alikuwa anapewa assist naye kaja Simba. Una uhakika yule alikuwa anampa assist Ateba? Ateba anampa assist, maana assist ni pasi ya goli. Ina maana alikuwa anampa mtu anafunga. Je, quality ya yule alikuwa anafunga kule na quality ya Mukwala zinaendana?
Lakini Mchome, ukiangalia wapinzani wenu Young Africans na nyewe pia swali sajili kina Aziz Ki.
Aziz Ki miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea Aziz Ki akabaki Yanga, engineer akasema ni Princedube uwepo wake. Alisema mimi ni sawa na quality nzuri ila assist nampa nani? Gwede akaambia hapana, mimi naondoka. Akaambia unamtaka nani? Nileteni mali. Kwenye interview kabla Dube hajatangazwa, Aziz Ki ashamtangaza top scorer Princedube.
Ndio.
Tuwekeni wazi, unaenda kumchukua yule Ateba, si ndio? Amempa assist 8. Yule aliyepewa assist 8 yuko Simba. Hadi useme kwamba hizi assist zake zikija kwetu zinatusaidia. Yule assist 8 sawa, hatukatai. Yule ana assist 8, lakini yule mwenye assist 8 aliyefunga amekuja. Je, quality ya Mukwala na quality ya yule aliyempa assist 8 zinalingana? Hivi ni vitu ambavyo inabidi ujiulize kabla kwenda kusajili. Kama ulimtaka Ateba ana assist 8, mlete na yule alikuwa anafunga umweke pale kwamba wewe Ateba utampa huyu mfungaji mwenzako. Unachukua mtu mwenye assist 8 unamleta kwa forward ambaye muwekee goli wazi, mwambie funga, anapiga pembeni.
Kuna forward ambayo ukimwekea goli wazi
Striker refu kuliko goli huyo.
Yupo
muda.
Muda tumpepee. Ndio wachezaji nakwambia wakupepewa. Wewe mchezaji umetoka ulikotoka unakuja Bongo unaomba muda.
Amidiana anakuambia inatosha bwana.
Inatosha ni tumwache hapo. Kwa hiyo sayansi ya mpira, assignment ya mpira, wanaofanya usajili Simba bado wanakwama. Unaweza ujue kwa hivi. Unaona hii mic unaotumia wewe au hiyo kamera, wewe unaweza kainua 700,000. Nikaenda mimi nikauziwa milioni 3.
Ndio.
Zile ni biashara za mapatano, unavyokuja Ndio unavyopokelewa. Kwa hiyo usishangae wachezaji kweli kwa bilioni 7, usishangae. Unavyokuja ndio unavyopokelewa mzee. Kwa I believe that kwamba wale wanaofanya usajili hawajui wanachokifanya.
Ndio.
Au kama wanajua wanachokifanya basi wamegeuza biashara ya usajili, kwamba akitoka chuma hela, kikiingia chuma hela.
Matarajio yako sasa kwa hii project tunavyoiona, Simba inaweza kufanikiwa baada ya miaka mingapi?
Yaani kwa hicho wanachokifanya labda miaka 5 bro.
Chome.
Serious, kwa sababu unaenda kuchukua mchezaji mmoja mmoja kwenye ligi. Hebu angalia, mmoja unaenda Zambia unachukua mmoja, unaenda Kongo unachukua mmoja.
Ndio.
Alafu hawa watu wanataka wacheze kwa pamoja.
Yaani miaka 5.
Sasa wewe niambie mchezaji wa Zambia na Kongo wanaelewana lini? Haya, unaenda Ivory Coast unachukua mmoja, si unaenda huku unachukua mmoja, unaenda South Africa unachukua mmoja. Bro, huwezi kupata combination. Leo hii Yanga akienda Kongo akichukua mtu pale na wakongomani wenzake, akija Tanzania akichukua watu. Yanga usajili amefanya nchi mbili msimu huu, si ndio? Kongo na Tanzania.
Yeah.
Eh?
Na Zambia.
Na Zambia nani?
Zambia Lusaka.
Zambia si Mwamba Lusaka.
Chama, lakini Chama ametoka Bongo. Umeelewa?
Ni mbongo eti ngam.
Ni Mbongo yule, Kiswahili anajua Chama, Kiswahili umsemi. Ina maana amesajili wachezaji bora wanaotambuana. Kwa sababu Yanga hawana muda wa kupepea wachezaji. Yaani ule muda wa kuanza kukupepea wale hawana muda. Wanakupa miezi 6, unazingua thank you tukutane FIFA.
Ndio.
Hafidh Konkoni walimfanya hivyo. Njoo umefeli tukutane FIFA, Kambole umefeli tukutane FIFA. Hawana muda wa kukuvumilia.
Fred Kouablan anaondoka Simba, Ateba anachukua nafasi yake. Future ya ushambuliaji wa Simba unaiona wapi?
Michael Ateba mi kama ulivyoambiwa ni tumemsajili kwa ajili ya assist nyingi. Sijamuona akicheza. Kouablan nimemuona kwa quality alionayo, mi Kouablan nampa shavu kwa sababu ana magoli 7 si 6, na miongoni mwa magoli aliyofunga kaifunga hadi Yanga. Wewe mtu anaifunga Yanga sio mchezaji wa kawaida. Faisal Salum tunamuimba kila kukicha kwa sababu anaifunga Yanga.
Ndio.
Anaifunga timu kubwa. Kinachompandisha thamani Faisal ni kuifunga Yanga, na Faisal bora asiifunge timu zote msimu uishe, aifunge Yanga. Anaenjoy kwa sababu ni aina ya timu ambayo inampa mileage kubwa. Bro, sikufichi. Ukimchukua mfungaji bora sehemu, yule aliyesababisha yeye akawa mfungaji bora ukamwacha, haujafanya kitu. Ukimchukua mtop assist, yule aliyekuwa anapewa assist ukamwacha, huyo hizi assist zake anampa nani?
Ndio.
Na ndio maana Chama alisema mimi nabaki hapa, nampa nani assist? Mimi naondoka. Engineer akasema Chama alitaka. Na ofa ngapi zimeenda Simba za hela nyingi ameacha.
Inasemekana mlikuwa mnamhitaji kwa
Hey, ofa za maana. Anajiuliza naenda kule naenda kucheza na nani mimi Clatous Mwamba Lusaka.
Engineer Hersi jana pia alisema msajili kwenye kosta Simba ambaye anamkubali Edwin Balua. Vipi, unaonaje? Ni mtego au?
Ah, Barua mali. Edwin Balua anajua. Engineer Hersi yule sio mnafiki ndugu yangu. Akikwambia ile mali mali. Na Barua panga pangua Simba. Ndio mchezaji ambaye tunamuona kabisa huyu ana future ya kutufikisha sehemu fulani.
Naona siku hizi amekuwa na kocha mpya anamwanzisha muda kila
Yaani Barua sasa utamweka benchi aanze nani? Kibu Dennis anaangukaga mara 10,000. Kibu mara 10,000 kwenye mechi.
anaanguka?
Kibu sio mchezaji mbaya, lakini ule moyo wa kuipigania Simba hana tena. Kibu Dennis sasa ondoka.
Norway.
Kawakataa. Kule kaona sasa mmeletea Mazengere boy, amekuja kumaliza mkataba wake aondoke tena.
Arudi wapi?
Arudi alikotoka. Kwani kilichomkwamisha Kibu si mkataba? Inawezekana labda ile nini wanaita trial alifaulu, lakini mkataba ukafanyaje? Ukamkaba, akasema si shida. Mimi nakuja kumalizia mkataba msimu ujao tutakutana huko. Kwa hiyo unamweka mchezaji ambaye moyo wa kuipigania timu hana tena. Haina haja ya kusumbuana. Kibu Dennis uwezo wa kuipigania tena timu kwa moyo mmoja hana. Kwa mimi I believe Simba ya msimu huu ni maumivu tu.